Persons and entitlements of older persons.
Huduma za benki na bima za Kiislamu zinafungua fursa mpya za ujumuishaji wa kifedha ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mamilioni ya waumini wa Kiislamu katika ukanda huo, wakiwemo takriban milioni 5 nchini Uganda na zaidi ya milioni 10 hapa nchini Kenya, wanatarajiwa kunufaika na huduma za kifedha za halal ambazo haziruhusu riba wala uwekezaji wa kubahatisha. Nchi za Kenya na Djibouti tayari zinatoa huduma za benki za Kiislamu, huku Uganda nayo sasa ikijiunga na mtandao unaokua wa huduma hizo katika eneo hilo. Wadau mbalimbali katika sekta ya bima kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walihudhuria hafla hiyo iliyofanyika jijini Kampala nchini Uganda.
Insurance are the twin pillar of any modern economy, and Salaam Bank, by providing the ethical financing, is always incomplete without having an ethical protection. That's the reason why we have launched this Islamic insurance. Together, as a sister company under the flagship of Salam Group, we now offer a complete and integrated financial ecosystem that enables growth and build resilience for individual and businesses.
I want to thank Salaam Bank. You are most welcome to Uganda. Uganda is a growing market. As you can see, population 50 million. There will be 100 million in the next 30 years. So you are in the right place at the right time. God bless you.
Kwingineko, waziri